Ukitaka kufahamu zaidi kile ambacho umekisikia, basi tafuta nakala yako kwa ajili ya kwenda kusoma kwa utulivu kabisa na kwa undani wa taarifa ambazo sisi tumezipitia kwa uchache kutoka ukurasa wa mbele.
Nimesikitishwa kukutana na taarifa ya mkulima kufungwa maisha kwa sababu ya kubaka.
Mm. Mm. Eh?
Okay.
Mkulima.
Amefungwa maisha, hukumu yani amehukumiwa kifungo cha maisha jela.
Okay.
Udhalilishaji.
Kwa kosa la kubaka. Mkulima huyo.
Ah.
Yaani sasa vuta picha, kwanza ni mkulima.
Mm. Mm. Eh.
Yawezekana ni baba mwenye familia ambayo
Ni baba hiyo.
Mm.
inawategemea.
Ah, huyo ana familia.
Baba ni baba ambaye familia inamtegemea, lakini ndo amefungwa maisha tena kabaka mwanafunzi.
Mm. Yaani mwili
Umeona eh?
Amebaka mwanafunzi.
niseme mwili au roho imemponza?
Matamanio.
Unajua kuna
Kwani mwili matamanio yanakaa kwenye hisia, yanakaa kwenye mwili, kwenye roho au mwili?
Ngoja nikwambie.
Yaani kuna kitu yeye, yani yeye kuna yeye kimemponza, unafahamu eh? Kwa sababu wewe haiwezekani kama watoto sio kama labda watoto wa nyau, watoto wa kuku, watoto wa nani.
Matamanio.
Labda useme labda nitachinja nitafanya nini? Yule mtoto kama mtoto wako wewe.
Ndio.
Ndio.
Umemwona kapita zako pale. Wewe mtu ambaye unajielewa, maana ushakuwa mtu mzima, yani miaka 18, zaidi ya miaka 18 kwenda zako huko, maana wewe ni mtu ushakuwa mkubwa. Na ndio maana serikali yetu imeweka kwamba ukifanya kosa unahukumiwa kwa mujibu wa
Ndio. Sheria.
Ya, kwa mujibu wa sheria.
sheria. Unaona eh?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo wewe umeenda kufanya kitendo ambacho umekiuka haki za kibinadamu cha kikatili.
Ndio.
Umekiuka si tu haki za binadamu, amekiuka katiba ya nchi na sheria za nchi, haki za binadamu, lakini pia uungwana.
Mila, dasturi. Kweli.
Na pia kumharibu kisaikolojia mwanafunzi, pia kumharibia masomo yake, na tatu pia kumharibia maisha yake, kwa sababu kama mpaka hukumu imetoka, na maana taarifa hilo eneo ipo ishasambaa, watu wote washajua.
Utu umeuvua mwe mtoto wa mwenzio kabisa, kwa sababu unajua Wote washajua hiyo, na hiyo kama kijijini ndio siseme.
Sasa vuta picha sasa, hata kama kahukumiwa maisha, lakini ameshamharibia CV
Ameshamharibia CV yake pia.
Yaani yule mtoto yule atakuwa na trauma kwamba kwanza watu wote kijijini wananijua mimi ndio nishatendwa kitendo fulani.
yake pia.
Si umenifahamu? La kwanza litakuwa linamuumiza hilo. La pili kwamba kutoka alipofanywa kile kitendo, ina maana yeye hatoishia pale. Yule mtoto akikaa kila wakati, unajua haya mambo ya, no, lazima aende kwa sababu anakuwa kama ananyevua.
Tukio linajirudia.
Atapata wenyewe wanasema pia sonona, na ndio maana watu wa aina hiyo wanaenda kufanyiwa ile counseling, ushauri nasaha.
Nakwambiaje? Nini? Counseling anafanyiwa katika setup ya mind, lakini mwili utamtuma afanye kitendo kile. Unajua mara nyingi sana tunaangalia hawa baada ya kushahukumiwa, hatuwaangalii hawa ambao victim hawa.
Yani
Tuna
Okay.
unamaanisha kwamba pengine alikuwa hana umri wake bado kufanya hayo mambo, wala hajawaipo, lakini baada ya kufanyiwa ukatili anajikuta sasa hormones sasa zile zinamshawishi yeye
wala hajawaipo wala hajawaza tena.
Zimeamshwa.
kuendelea kufanya hivyo nini.
Yani kuna kama yani kama nyemvule fulani hivyo na kunyevua nyevua. Unakuta kwamba mara nyingi unakuta, nakwambia hivi, sisi tunazungumza na watu na masaikolojist na madaktari wake bwana. Unakuta mara nyingi sisi kwenye swala la tiba yani ndio nakwambia hivyo, inakuwa yani kama wanakopo, si unajua eh?
Mali kifunguza ukali wa maneno.
Yani wana nini? Sasa unakuta kwamba mara nyingi wale wanakopo wanatoka. Yani kwamba yani ile kwamba wewe kumbuka kuna scenario moja ya mtoto ambaye alikuwa anafanyia hicho kitendo. Yani hakuachia hapo. Baada ya ile kesi yule pale nini, akamaliza pale akawa mtaani anaambia watu wenziwe waendelee kufanya kile kitendo kwa sababu yani yule sio yeye.
Wamfanyie vile kitendo. Hisia na homoni tayari zilishaamshwa.
Yani anakopo tayari kashajijenga kwamba hivyo yani, si umenielewa?
Sawa, mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, ni miongoni mwa taarifa ambayo imeleta hisia na kufanya tujadili kidogo.
Linaumiza kwa sababu Unguja sisi kwetu yanatokea sana bwana wewe.
Yanatokea, unajua, na chingine.
Yanatokea mengi bwana, kila siku matoleo kwa mtakumu mkutu unapokwenda bwana unakuta machango ya uzazi yanaumiza.
Mimi huwa nastuka sana nikisikia kuna muda idadi inaongezeka, kuna muda idadi inakuwa inapungua.
Ni kweli inapungua.
Lakini pia niliona clip moja ya waziri mwenye dhamana ya hao watoto Riziki Pembe Juma alisema wanawake tupunguze sana kwenda maharusini.
Ndio.
Yaani tukiwa tuna harusi akili inahama. Hatuangalii kabisa nyumba, hatuangalii kabisa watoto, tuko bize, utaenda kwenye piko, utarudi, utakuta huko umerudi, weka tresi bado, hosti mshikake bado, watoto tunakuwa
Familia.
Asubuhi na vikoba sio na nini?
tunasahau. Akasema kwamba kama huna sehemu nzuri ya kumweka mtoto wako akakaa kiusalama, achana na mambo ya hizo harusi. Lakini kama una sehemu ambayo unahisi mtoto wako akikaa hapa, mimi mpaka nikirudi harusini huyu mtoto wangu hapa yuko salama, basi sawa, acha hapo mtoto wako. Lakini kama unaona ukiachilia hiyo spirit mood, ukiachilia hiyo, mimi huwa nashangaa sana kwamba ikifika saa 1 jioni Nakutana na mtoto yupo nje anacheza, tena sio nyumbani kwao, yuko huko nyumba nyingine, unajiuliza
Yawezekana wakati mwingine Naima,
Mtaani.
mtaani. Na kuna watoto mpaka saa 5 za usiku, saa 4 wako kwenye majumba ya watu, sio kwao, yupo kwenye majumba na mzazi wake hashtuki wala kusema atoke aende akamtafute mtoto wake kwamba
Naima, wakati hayo unazungumza, mimi natengeneza tafsiri ya ile tuliyokuwa tukijadili mwanzo wakati wa school bus na namna baadhi ya wazazi wanavyowasahau watoto wao.
Ndio.
Kama mzazi anasema anapigiwa simu na mwalimu basi lala naye tu huyo mtoto. Sijui umenielewa?
Ndio
Mtoto wake kampeleka shule, wakati anapigiwa simu na mwalimu kwamba mtoto mbona amecheleweshwa kuchukuliwa kurudi nyumbani.
Ndio. Yeah. Wewe unajua kama yule nyumbani kwake ana watoto wangapi?
Umeona?
Unajua kama yule nyumbani kwake mume wake yuko vipi?
Kwanza unamwaminije mtu ambaye haumjui?
Yaani, alafu unajua sisi baadhi yetu
Lala naye, maanake mwalimu anachukua jukumu la kuondoka na mtoto, siku ya pili amuandae arudi naye tena shule.
anaondoka anakuja naye tena.
Unafikiri huyo mzee leo unampa approach ya kuacha shughuli zake nyingine kama harusi na mambo mengine?
Kuna msemo mmoja kina mama wanao wanasema atakuwa hiyo siku, yani ile atakuwa huyo, unajua ile atakuwa hiyo, yani ile kama ile atakuwa huyo, yani leo si Jumaa, leo si Jumaa ngapi leo?
Mungu atatenda.
Leo Jumaa ngapi leo? Leo Alhamisi.
Alhamis.
Kama leo Alhamisi, kesho itakuwa Ijumaa. Kwa hiyo huyo atakuwa tu huyo kwamba yani kwamba yani leo ni leo yeye kama ana jambo lake, leo kama ana jambo lake, yani leo alifelishi.
Siku zinaenda, yeye hata umri unaongezeka.
Leo anataka leo la kwake yeye akalifanye. Yani leo kumwacha yule mtoto kwamba sehemu fulani kumwacha, yani sio tatizo, kwa maana leo hata kama akipata changamoto atakuwa tu huyo leo.
Hajali.
Si unafahamu eh? Kwa hiyo yeye usiku mfano ana shughuli labda ya kina bibi fulani, sijui zile. Kwa hiyo yuko ndia waeke tu hapo na kina nani hawana tatizo. Yaani waweke tu hapo. Nani hayo si na wote zamenzio eh? Wote zamenzio. Sasa tazamenzio wao, mtoto anamlinda mtoto kweli. Yule mtoto alomwacha mle ndani mtoto mwanamwari. Yule mtoto mwanamwari mwenyewe anataka kulindwa unajua. Maana sasa hivi vitoto vya
Ndio
Hiyo mwanamwari pia walau kafika umri wa miaka
vijana jari hivi vitu sasa
wamba
15 na
tulia watoto nani
anajielewa
lakini wapo watoto ambao wanapandishiwa, mtoto wa miaka 3 anaangaliwa na mtoto wa miaka 5.
umudi watoto wengine umudi, angalia watoto wengine wanakuwa mapema umudi, miaka 13 mwingine yani miaka 10 13 mwingine kasha nini, unajua? Juzi mtoto wa rafiki yangu mmoja miaka 9, mimi mpaka nikaogopa. Juzi ananipigia simu, Malik vipi? Nikamwambia vipi kuhusu nini? Akaniambia njoo. Kuna nini? Akaambia mkewe nini, mke wangu huku nini, lakini bwana ya mambo yanatokea, si kama nyinyi mnaongea na madaktari nini. Nikamwambia wewe, haya mambo ya kawaida, muulize huyu mke anajua.
kawaida hiyo.
Hayo ya kawaida yanatokea mtoto mdogo. Yaani miaka sifahamu.
9.
Nikamwambia ya mambo yenyewe, yani ya mambo stara nini stiri nini wenyewe, wewe kama mwanamke tena una haja ya yule mwanamke mama, una haja kupiga kelele, maana yake ndio kwanza na wenyewe ndio wanagezi. Mtoto wa kwanza wa first born kapiga hodi kwenye mji wa watu. Umefahamu? Nikamwambia mkipiga kelele hapa watu watajua kumbe hapa pana shughuli, watashughulika nayo. Mfanyeni hivyo hivyo mtoto. Lakini muwe muna muelekezeni nini na nini taratibu mambo ndio yanavyokwenda.
Mtunzeni, mwelekezeni.
Lakini mkisema nake mkimhamisha hapa kamisha sehemu nyingine, kuna majirani, kuna watu wengine watahoji yuko wapi siku hizi ili kwa nini? Kwa sababu time nyingine kuna baadhi ya mambo mengine tunayakuza sisi wenyewe
Sawa, kiufupi ni tuwalinde watoto wetu. Mtoto siku zote unapokuwa bado unaishi naye, hata kama ana miaka 30, ana miaka mingapi, bado ni
sana.
Bado anabaki mtoto.
mtoto wako, bado anabaki tu kwa mtoto, mlinde.
Yes.
Tuwape watoto zetu pia elimu waweze kujilinda angalau hata wao wenyewe. Pia wazazi ambao watoto wetu wanasoma shule za mbali, tuwe makini sana kufuatilia mienendo ya watoto wetu.
Watoto, yes.
Unakuta mtoto anakaa Maungani, anasoma madrasa mjini.
Wengi tu.
Yaani umeona hizo yani.
Yaani hizo mimi ndo nasikitika nazo sana. Mimi leo nimepanda na watoto watatu. Watoto mkubwa ana miaka labda tuseme 6,
Watatu.
Ndio.
lakini wale wawili ni miaka labda 4 na kama 3.5 au pengine 7, 5, 4.
Ndio.
Umeona eh? Wameongozana watoto wa kiume wawili na mtoto wa kike mmoja.
Na
Wanaenda shule ni.
Yaani kwenye kuwania daladala wako peke yao, hawana mzazi kama labda amekuja kwa support.
wananyanyasika hao. Maskini. Maskini.
Umeona eh? Wamepanda daladala, tumepanda pamoja. Tumeshuka, wameshuka na wao tobo la pili hapo. Wanaenda madrasa. Watoto wametoka fuoni.
Ndio.
Huko fuoni hakuna madrasa.
Yaani unajua sio fuoni tu. Wanatoka katika maeneo mbalimbali wanakuja mjini. Na hiyo unajua scenario angalia unajua chanzo kinakujaje unajua?
Yani mimi napigia mfano wale ambao nimekutana nao mimi leo.
Asili yake kwamba utakuta wazee wao walikuwa wakiishi mjini.
Wamesoma madrasa hiyo.
Wamesoma mjini wana nani anasoma kwa Alani. Huyu anasoma kwa Alani naye kwa sababu mimi nimehitimu pale kwa Alani. Kwa hiyo na yeye yule mtoto anataka kahitimu pale kwa Alani. Kwa hiyo kwa Alani.
Kwa nani? Akaitimu kwa nani?
Kwa hiyo inabidi sana yeye, si umenielewa?
Kwa hiyo sasa ina maana huku kumbe mambo yanabadilika, tusikariri, tunatakiwa
Nakufahamu.
Ndio.
tufahamu. Alafu na zama zinabadilika na zama zenyewe. Kama yule mtoto anakuwa kashakuwa anajiweza, basi au we mzazi una usafiri, mpeleke. Lakini time nyingine wewe unakwambia unapata kujikuna kwenye mguu, mkono wako unafika hapa kwenye bega. Jamani, ndo pahala pake.
Unajua Maliki, hata kama wewe umehitimu huko kwa Alaani, ushanifahamu eh?
Sasa nakuta ndo sina ndo
Wakati umebadilisha makazi kwa maana mtaa, uko mbali na hilo eneo, bora mtoto wako mtafutie madrasa ya karibu na mtaa ambao
Ndio.
Na zipo
unaishi. Akishajiweza, labda amefika umri wa miaka 15, unajua sasa hivi inaweza kumpa hata 500 akapanda daladala akaenda, mpeleke akasomeshwa kule vitabu na vitu vingine, kama unaamini kule kuna mwalimu bora zaidi kutokana na imani yako, sio?
ndio kabisa mpeleke
Mwache kwa muda huo, atakuwa na fursa nzuri, kwa sababu tayari anaweza yeye mwenyewe kujimiliki,
Ehe, kujimiliki
yani
kupanda daladala, lakini hata kuvuka
barabara.
barabara
barabara, kwa sababu huyo mtoto akirudi sasa daladala apande upande mwingine, avuke barabara mbili, sijui umeelewa
ndio upande mwingine. We mtu mzima, mimi panacheza kida kumkingise hizo mbili hizi hapo mbili, kwamba kesi kungepita kwambia toba, dua zote nazimaliza.
eh?
Si mchezo chifu.
Sawa, ilikuwa ni moja kati ya taarifa ambayo ipo kwenye moja kati ya magazeti ambayo tumeyasoma katika kurasa kwanza, inahusiana na mkulima ahukumiwa kifungo cha maisha jela kwa kumbaka mwanafunzi.
Baada ya yes.
Tunakwenda break, then tutarudia tena hapa huku tukiwa tunaendelea kukushukuru sana mtazamaji ambaye unaendelea kutazama Kumepambazuka ya ZCTV.
Na akirudi mpe habari ya kufuli.